Mtazamaji wa Mpenja TV, nimekuja maeneo ya huku Gongo la Mboto, wenyewe wanaita mwisho wa lami, kama ambavyo unashuhudia. Nimefanya haraka haraka kidogo japo ni zebra lakini usifanye mchezo na barabara. Nimekuja huku kufuata miongoni mwa vijana ambao wamebarikiwa karama kubwa sana ya kutumia vipaji ambavyo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila mtu amempa karama yake. Kila binadamu hapa duniani ameweza kupewa karama yake. Wengine wamepewa karama ya kuweza kuimba nyimbo, wengine wamepewa karama ya utangazaji kama mimi hapa ambavyo unavyoniona, lakini wengine wamepewa karama za utofauti. Huyu kijana bana akasema hapana, nitumie karama yangu kwa ajili ya kuweza kufanya kitu cha tofauti. Anatumia mdomo wake tu kwa ajili ya kuweza kufurahisha jamii. Jina lake kamili ambayo alipewa na wazazi wake linaitwa Winston Chaula. Anaitwa Winston Chaula. Jina maarufu ambalo watu wengi wameweza kumfahamu nalo anaitwa SixTonny. Kama utakuwa ni mfuatiliaji ama unapita pita sana katika mitandao ya kijamii pale, hili jina litakuwa sio ngeni katika masikio yako. Anaitwa SixTonny. Kama mfahamu, hebu tazama klipu hii kwanza uweze kumfahamu ni nani ambaye ninaenda kuwa naye leo hii katika runinga yako ya Mpenja TV. Tazama kwanza hii.
Aliyesababisha.
Fiston Kalala Mayele.
Mwagilia moyo
Wanasema sasa mateso basi, sisi ni champions of all time.
namna hiyo. Kama wewe ulisema Yanga achukui ubingwa,
Imekula kwako brother.
kwani makolo huko waliko wanateseka?
Yes,
Make hapo kwanza ncheke watakuwa wanalitamani kombe letu.
bila shaka
Kumbe kuchukua ubingwa kuna raha kiasi hiki.
wananchi wameshamwagilia moyo,
Mashabiki wa makolo wanaendeleaje huko?
wanatetemeka huko walipo.
Baraka Mpenja, hebu niambie, katika ligi kuu nampenda mchezaji gani?
George Mpolo Geita Gold.
Hebu sema ukweli, nikununulie choda umwagilie moyo.
Mayele, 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 Mayele.
Namna hiyo anayetetema.
Ah, ndo huyo huyo.
Hapo sasa utakuwa umemfahamu ni mtu wa aina gani ambaye naenda kuwa naye, anaitwa SixTonny. Kabla sijaenda nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, mabingwa hawa wa ulinzi nchini Tanzania. Ukitaka huduma ya ulinzi pale nyumbani kwako, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako huko nchini China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Nao pia Josen Trader, wauzaji wa vifaa bora. Napozungumzia vifaa bora vya ujenzi, basi nawazungumzia Josen Trader. Wanauza mbao, mabati pamoja na nondo. Wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha daladala cha Buguruni Chama. Nao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Tanzania Prison na Police Tanzania. Vunja Bei wanapatikana pia Instagram kama Vunja Bei. Nao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, raba pamoja na viatu vingine ambavyo unavihitaji. Kama ukitaka viatu nenda pale Kariakoo, wanapatikana Kariakoo mkabala na Sheli ya Big Boni. Ukitaka kufika kwa Robi Sportswear nenda Kariakoo mkabala na Sheli ya Big Boni, utaona pale duka lao kubwa kabisa liko pale. Tunao pia GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya 4, lakini pia mitambo aina ya XCMG. Wafuate kwa ajili ya mitambo hii imara na bora. Mpenja TV sisi hatukuletea vitu vibovu vibovu, tunakuletea vitu ambavyo ni hatari sana. Naitwa Latifu mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Namfuata SixTonny. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo nimekutajia hapo awali, yule Winston Chaula niko naye hapa. Baraka Mpenja napenda kumuita sana kubwa jinga la taifa. Kubwa jinga la taifa.
Ni jina ambalo amelipenda kuniita.
Na wewe lakini si unakubaliana nalo? Kwamba unakubali kwamba wewe ni kubwa jinga la taifa.
Kwa nini sasa nikatae? Lazima nikubali kwa sababu kitu ambacho nakifanya ni watu wamekipenda. Na kunipa hilo jina, mimi nimelipokea na nimelifurahia.
Huku mtaani watu hawakuiti kubwa jinga, kubwa jinga.
Hapana, ni siku moja moja sana nakutana na watu ambao wananifahamu na ambao washawahi kuniona kwenye klipu wananishtua, oya vipi ndo 6? Ambia yeye ndo mimi. Kwa hiyo ndo hivyo tunaendelea, tunaishi hivyo hapa mtaani hapa.
Tufahamishe sasa SixTonny, watu wanakufahamu kupitia mitandao ya kijamii. SixTonny, jina lake kamili lakini pia maisha yake kamili yapo kwa namna gani?
Jina langu kamili naitwa Weston Noel Chaula, na majina ambayo yanapatikana katika mitandao ya kijamii ni SixTonny TZ, Maisha yangu kama unavyoyaona, na pambana, nafanya biashara ndogo ndogo, lakini huku najishughulisha katika mitandao ya kijamii. Natoa hizi komedi ambazo zinahusiana na mpira. Kwa mfano juzi ambayo Yanga imecheza tukapata ushindi mzuri, na mimi nikapata pale pale komedi ya kufanya na nikaitengeneza ikaruka mtandaoni.
Ulianza vipi? Nini kilikufanya ukaingia kufanya vitu ambavyo unavifanya? Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha tofauti. Kipi kilikuvutia ama kipi ambacho ukasema hapana, nahitaji kufanya kitu kama hiki?
Nakumbuka naanza kufanya hii kazi ilikuwaga ni mechi ya Simba na Yanga. Kama unakumbuka ile goli alifungaga Zawadi Mauya, ile alipiga shuti likambabatiza mchezaji wa Simba na likaingia katika nyavu. Sasa ilivyoisha ile mechi nikakuta watu wanaongea sijui goli lenyewe umefunga la kubabatiza, kwa hiyo mmebebwa, walikuwa wanatuambia hivyo. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimetulia nikaona, hivi kwa nini nisitengeneze kitu kama hiki? Hebu ngoja nijaribu. Nikakaa sehemu fulani hivi nikafikiria kitu, nilikuwa naandika kwenye simu, nikaanza kuandika Baraka Mpenja. Hiyo clip nakumbuka ilikuwa inaanza Baraka Mpenja, lile goli amefunga nani? Baraka Mpenja ananijibu Zawadi Mauya.
Baraka Mpenja, tunaomba utuambie vizuri, lile goli kafunga nani?
Zawadi Mauya,
Mbona watu wanasema Shomari Kapombe?
Shomari Kapombe alijaribu kuzuia lakini
Marhaba, hapo kumbe kweli.
Halafu mimi namjibu naam. Ndio hiyo ilikuwa clip yangu ya kwanza, na nilipofanya vile nilikuta katika mitandao ya kijamii kidogo kuna comment, kuna viewers wengi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kilinivutia na nikapata nguvu ya kufanya, nikajua kwamba hiki kitu kinapendwa na watu, ndio nikaanza kufanya hapo. Na ndio clip yangu ya kwanza kuanza kufanya hiyo.
Mara baada ya kuanza kufanya comedy kwa upande wa hizo clip, nini ambacho unakitamani kukipata kupitia hiko kitu ambacho unakifanya?
Napenda nipate mafanikio. Na nipate mafanikio, yani nipate mashabiki wengi, vitu mbalimbali. Nataka nihamishe kazi zangu ziwe katika mtandaoni na kupitia hizi klipu ambazo nazifanya. Nataka iwe kama ni kazi yangu. Yaani kwa saizi nianze kusema ni kazi yangu kwa saizi. Maana Yanga ikicheza, mshabiki yote wa Yanga kuna baadhi ya watu wanakujaga hadi inbox wanakuambia tunakusubiria. Kama juzi tulivyocheza Yanga na Coast, ilikuwa ni mida ya saa 4. Kwa hiyo nilishindwa kurekodi, ila ni baadhi ya watu walinifuata inbox wakamwambia tunasubiria clip yako. Kwa hiyo wana hamu ya kupata ile clip.
Watu wanakuwa na hamu.
Sasa mimi nilivyofanya sikulala kweli usiku. Nilivyotoka pale saa 4, ilikuwa saa 4. Nilikuja hapa nikaandika ile clip. Nilivyoiandika kesho asubuhi niliamka nikaishoot, nikaipost, na bahati nzuri clip ilikuwa nzuri na watu wameipenda. Kweli ni clip ambayo ni nzuri, na wakiangalia watu hivi wamenitafuta watu wengi sana, wanasema hii clip kweli ni nzuri.
Hebu tuonyeshe sasa hiko kipande cha juzi mara baada ya Yanga kucheza na Coastal Union kwa namna ambavyo kilifanyika. Si unacho kwenye simu?
Ninacho.
Hebu tuonyeshe kidogo watazamaji wa Mpenja wakisikiliza.
Haya, usijali. Kipo hapa.
Na unavyo vingi?
Ya, clip zangu nyingi ninazo, sifutagi.
Unatumiaga muda gani kuvitengeneza kama hizo clip?
Inategemeana na clip yenye jinsi ilivyo. Alafu inategemeana na mtu ambaye ametangaza ile mechi. Kama kuna mtu katangaza, unajua kuna mtu anaweza katangaza ile clip lakini usipate lile neno la mwishoni. Anaweza katangaza vizuri ukapata story nzuri ambayo imenyoka, lakini cha mwishoni mtu anataka acheke. Kwa hiyo pale inakuwaga inaleta shida sana na inanipaga changamoto kuanza kufuatilia baadhi ya mechi, ndo na kuwa napata kile kitu cha mwishoni.
Ni hiyo hapo clip.
Ndio hii hapa hii.
Aliyesababisha,
Fiston Kalala Mayele.
mwagilia moyo
Wanasema sasa mateso basi, sisi ni champions of all time.
namna hiyo. Kama wewe ulisema Yanga achukui ubingwa,
Imekula kwako brother.
kwani makolo huko waliko wanateseka?
Yes,
Make hapo kwanza ncheke watakuwa wanalitamani kombe letu.
Bila shaka
Kumbe kuchukua ubingwa kuna raha kiasi hiki.
wananchi wameshamwagilia moyo,
Mashabiki wa Makolo wanaendeleaje huko?
wanatetemeka huko walipo.
Baraka Mpenja, hebu niambie katika ligi kuu nampenda mchezaji gani?
George Mpolo Geita Gold.
Hebu sema ukweli nikununulie choda umwagilie moyo.
Mayele, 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 Mayele.
Namna hiyo anayetetema.
Ndo huyo huyo.
SixTonny, hizi clip ambazo unakuwa unatengeneza zinakuwa zinamlenga tu Baraka Mpenja au kuna zipo ambazo umetengeneza kupitia watangazaji wengine?
Zipo ambazo nimetengeneza kupitia watangazaji wengine wengi sana.
Lakini nyingi ni Baraka Mpenja.
Na naye si hivyo, zikawa inaweza kawa nyingi kwa Baraka Mpenja, lakini mimi mechi yote ambayo imecheza hata asipotangaza Baraka Mpenja nitapambana ili nipate clip ambayo imefanyika katika tukio ambalo katika mechi.
Moja ya vitu ambavyo natamani kuvifahamu, clip zako nimezifahamu kwa mara ya kwanza kupitia akaunti ya Instagram ya Baraka Mpenja. Pengine umeshawahi kukaa naye kuzungumza, ilikuwaje kuwaje pia mpaka Baraka Mpenja akaanza kuwa mfuatiliaji wako?
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baraka Mpenja na hata Mpenja TV pia niwashukuru sana. Kiukweli Baraka Mpenja sikuwahi kukaa naye kuzungumza, lakini ni mtu ambaye nilifanyaga clip moja hivi, ilikuwaga Yanga na Azam. Ile clip ilikuwa inasema siwezi kusahau kwa ile show. Baraka Mpenja anajibu show nzuri anatupa Yanga na Azam FC. Ila nimesahau kidogo, lakini ile ni clip ambayo ndo alijua Baraka Mpenja na akaipenda na akaiposti katika account ya page yake kwenye simu.
Unayo kwenye simu?
Nahisi hadi niingie mtandaoni kabisa YouTube hadi nifuatilie ndo taionyesha. Lakini ni clip ambayo nayo ni nzuri, na Baraka Mpenja ndo hapo alianza kunifuatilia na akanipongeza kupitia page yake ya Instagram. Na baadhi ya watu ile clip ilitembea sana na baadhi ya watu walipenda. Kwa hiyo ndo hapo ambapo Baraka Mpenja alianza kunifahamu kupitia hiyo clip. Nadhani sijajua labda kwa yeye.
Mbali na kukuposti video zako kwenye Instagram yake, nini unatamani kingine kutoka kwa Baraka Mpenja?
Ningependa kwanza nikutane naye. Kwanza napenda anavyotangaza mpira. Ile yani unajua ukisikia sauti ya Baraka Mpenja kwanza unalia. Hata mimi mwenyewe yani nikisikiaga sauti ya Baraka Mpenja najua leo clip napata. Yaani siwezi nikasema niumize akili nikasema hata kama likifungwa goli moja najua Baraka Mpenja nitapambana tu clip yake nitapata. Clip yenyewe ambayo ni Azam ni hapa.
Hiyo ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Siwezi kusahau kwa ile show.
Show nzuri wanatupa Yanga na Azam FC.
Wengine hawawezi ila akicheza Yanga Aucho mpira kama kazaliwa nao.
Zinagongwa pasi tu eneo la kati, anaupiga mwingi kweli kweli.
Wewe unamwitaga nani?
Dr. Khalid Aucho anatibu ugonjwa,
Kama unaumwa hata usipowafua
wananchi wanatakata,
hawa ndo wenyewe.
wazee wa pira utamu kunoga.
Baraka Mpenja tangaza kidogo kwa Kiingereza.
Control mkoko Tunombe plays football to Aucho. Aucho again.
Baraka Mpenja, kwani makolokolo wanaimbaje?
Kiuno changu chembamba akufungia mkanda shule.
Kwa hiyo ndio ilikuwa clip ya kwanza kabisa.
Namna hiyo.
Pengine wakati unatengeneza kunakuwa kuna script ambayo umeshaiandaa au inatokea tu baada ya kuisikiliza, ama inakuwa kuwaje mpaka unatengeneza clip kama hii?
Hadi ninaanza kutengeneza hii clip. Kwanza ile kwa mfano goli limefungwa. Mara nyingi sana natembeaga na phone. Nikitembea na phone na download ile clip kupitia page ya Azam TV. Nikisha download navaa phone zangu kisha naisikiliza. Nikishaisikiliza huku naisikiliza huku kama niko hapa hapa nyumbani naandika kwenye daftari langu ile hapa. Kama niko sehemu ambapo hiyo kwenye pengine kwenye kibanda umiza kwenye sehemu yoyote ile ambayo haiwezekani kupatikana daftari, naandika kupitia simu. Naiandika huku nasikiliza. Kwa hiyo nikipata neno naandika huku nasikiliza hadi story inakamilika. Ikishakamilika ndo naanza kuishoot.
Inakuwa inachukua muda gani mpaka unatengeneza kitu kama hicho, lakini pia unatumia kifaa gani? Pengine mtu ambaye yupo sasa hivi kule mitaa fulani haelewi, unakuwa unafanya fanya vipi mpaka inapatikana kama video kama hiyo ambayo kunakuwa kuna mwingiliano wa vitu tofauti tofauti?
Muda, wanianza hapo kwenye muda. Kuandaa clip inategemeana na matukio ya mechi ambayo yametokea. Na utakuta imecheza ni clip, lakini kuna clip nyingine unaitengeneza hata kwa dakika 10. Mimi nafosigi sana kwa dakika 10, 15, 20, yani nikitumia dakika nyingi ni dakika 30 clip hiyo imeshakamilika na nimeshaipost.
Ndani ya dakika 30 tu.
Dakika
Hapo ndo unakuwa umetumia muda mrefu sana.
ndio, yani ni clip ambayo imenisumbua.
Video ambayo ni ya kawaida inakuwa inatumia muda gani?
Video ambayo ni ya kawaida dakika 15, 20. Ndio naweza nikatumia huo muda. Na nikishamaliza hapo, mimi kitu changu cha kwanza ni simu. Yaani mimi simu ikiwa haina charge naweza nikaumwa.
Kwamba kila kitu kinamalizika hapo.
Ndio, kupitia hii simu ndio ambayo natumia kutengeneza na yani kila kitu kinatumia kupitia hii simu. Simu tu ndo natengeneza kupitia hivyo vichekesho natumia kupitia simu hadi vinakamilika na watu wanavipenda.
SixTonny mara nyingi anakuwa anatengeneza video clip ambazo zinakuwa zinahusisha michezo ya Young Africans. Kuna siku umeshawahi kufikiria kutengeneza video clip ambayo inazungumzia michezo ya Simba? Lakini pia tuambie uko upande gani huu ambao unauongelea sana?
Upande wa Simba si sana, labda ile ilikuwa kwenye, sijui kama hiyo labda mashabiki wameiwekea katika upande wa Yanga, lakini hiyo kwangu mimi niliwekea kwa wote. Katika ile ilikuwa msemaji wa Simba katika ile nani zaidi ndio niliweza kumfanyia ile. Ila sijajua mashabiki wameipokeaje, kama wameipokea kwa upande wa Yanga, ila mimi nilifanya kwa wote.
Lakini wewe uko upande gani wewe mwenyewe tuambie? Uko Simba uko Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi. Ndio maana siku moja moja unaweza ukafanya pia na za upande wa Simba au haiwezekani?
Kufanya klipu za Simba zinaweza zikaniletea
Zikakuletea nini?
sitoweza, hapana.
Hauwezi kabisa.
Siwezi kabisa.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho nimependa tu kufanya clip za Yanga na nikifanya za Simba. Yaani watu wengi wamenipenda kupitia clip hizi za Yanga. Kwa hiyo
Au ndio ile penda choro ula nyama mbichi? Kwamba acha tuendelee kula nyama mbichi.
namna hiyo. Ndio.
Tuonyeshe hiyo ambayo umesema umeizungumzia pia na upande wa pili.
Ni hapa. Hii nilizungumzia kwa wote. Hii hapa.
Yanga na Simba, 1000 yako inaiwezesha klabu yako unayoipenda.
Nani zaidi? Tunashindana sisi na kina Yanga, nani mwenye msuli mpana wa fedha?
Namna hiyo, kama wewe Simba piga kula, kama wewe Yanga piga kula, maneno maneno.
Hayana nafasi tena.
Namna hiyo.
Huu ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa maendeleo, ili Yanga asonge mbele na Simba asonge mbele.
Tumefanya hivi kwa sababu namna hiyo.
Ushindani wetu, ubishi wetu unasalia kwenye dakika 90 za uwanjani.
Agiza soda kunywa, tangu nikujue leo ndo umeongea kitu cha msingi na cha sekondari. Kwa hiyo nyinyi Bunju mnataka mjenge kiwanja kama kipi?
Old Trafford.
Maki hapo kwanza ncheke. Blaza, ninongoneze kidogo, kati ya Simba na Yanga unaipenda timu gani?
I love you Yanga.
Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa ina, lakini kwa kuisikiliza tu ni kama inahusisha upande fulani Tony.
Hapana, hiyo inahusisha kwa wote, nizungumzia wote.
Sawa. Umekuwa ukifanya hizi video clip kupitia simu yako tu. Pengine kuna vijana ambao wapo sasa hivi hawajui cha kufanya, wanatumia vibaya mitandao hii ya kijamii. Unawaambia neno gani ikiwa wewe unatumia mtandao wa kijamii vizuri kwa ajili ya kutengeneza brand yako, lakini pia kutengeneza kipato chako?
Labda niwaambie kitu kimoja. Mtandao wa kijamii ni mtandao ambayo ukiitumia vizuri itakupa faida na ukiitumia vibaya itakupa hasara. Na mimi sijui wenyewe wanatumia mitandao ya kijamii kwa sababu gani, kwa mipango ipi ambayo wameanzisha kuitumia mitandao ya kijamii, lakini mimi ni washauri watumie mitandao ya kijamii vizuri na yaani watumie mitandao ya kijamii vizuri tu.
Sawa. Wewe ni shabiki wa Young Africans. Jana wameitambulisha usajili mpya, wamemsajili Lazarus Kambole. Ukiwa kama shabiki wa Young Africans, unazungumziaje huu usajili?
Ni msajili mzuri kwangu mimi, sijajua kwa wengine. Na ukiona mchezaji kaletwa katika klabu, ujue viongozi wamemfuatilia na wamejua ni mchezaji mzuri. Ndio maana amekuja pale Yanga. Angekuwa mchezaji ambaye haeleweki asingekuja.
Umeshawahi kufuatilia pengine ka historia kake kidogo huko ambako ametoka Kambole?
Hapana, sijamfuatilia.
Hata kidogo?
Sijamfuatilia bado. Nitamfuatilia baadaye ila sio kwa saizi bado.
Sawa, neno moja kwa watazamaji wa Mpenja TV.
Watazamaji wa Mpenja TV wote nawashukuruni sana kwa kuwa mnafuatilia Mpenja TV na pia mnafuatilia kazi zangu mbalimbali. Niwaombe tu kitu kimoja, wanisupport kijana wao na waniunge mkono kwa sababu mimi mwenyewe bado ndo naanza anza hivi. Kwa hiyo wanisupport, bado sijapata mafanikio.
Tumalize na hii, pale ambapo unakuwa unatengenezea zile video clip zako ni wapi?
Mimi natengenezea clip zangu dirisha.
Pale kwenye ile panzia? Kwamba ukisimama tu pale tayari.
Nikisema pale clip yangu kwa hiyo inakamilika.
Watu wabunifu sana. Mtazamaji wa Mpenja TV anakuambia kila kitu anamaliza pale kwenye lile dirisha. Akitaka kufanya kitu chake mara baada ya mchezo kuisha, anaenda pale dirishani anafanya clip yake na inaweza kwenda mjini na watu wengi wanaenda kuitazama. Amezungumza mengi kweli kweli. Jina lake kamili anaitwa Winston Chaula. Kwa jina la kutafutia ugali anaitwa SixTonny. Pale Instagram pia anapatikana kama SixTonny. Mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada. Mwanamichezo alikuwa na mimi Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwepo Albert Mringo. Tunazungumza michezo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.